Naam, karibu tena mtazamaji, tunazidi kuangazia hali ya afya humu nchini tukiwa na Daktari Cleopa Mailu ambaye ni waziri wa afya humu nchini. Tumekuuliza ni jambo gani ambalo ungependa lishughulikiwe katika sekta ya afya humu nchini. Asilimia 39 mnasema ni migomo, asilimia 11 mkurupuko wa magonjwa, asilimia 9 mnasema ni uhaba wa dawa, asilimia 41 mnasema ni gharama ya matibabu. Caleb Sonkoro anasema ningependa manesi wapewe mishahara yao kwa upesi ndiposa wasaidie wananchi. Odhiambo Kevin anasema dawa zipatikane kwenye hospitali, si kuwa tunatumwa kwenye chemist zao. Steve Mulwa wa Kite anasema wauguzi wanapogoma huwa ni inaleta athari kubwa hasa kwa wale wagonjwa na kusababisha hata maafa katika hospitali za umma. Mav anasema yote yana uzito sawa, Wizara ya Afya imeshindwa na kazi yake ilhali inakumbwa na kiwango cha juu cha ufisadi. Leo Kinuthia anasema maisha siku hizi ulinganishwa na pesa, bila pesa watu hufa kutokana na magonjwa yanayoweza kutibiwa. All Kenya Nurses anasema simamishe na msitishe mgomo wa uuguzi ambao unaendelea ili tuweze kushughulikia ugonjwa wa kipindupindu ambao umekumba taifa hili. Nicholas Arwa anasema mbona mnapea wauguzi humu nchini sikio la chuma? Wagonjwa humu nchini wanaendelea kuumia. Abraham Sitienei anasema kwangu mimi washughulikie mgomo wa madaktari maana Wakenya wengi wanateseka. Unatumia ujumbe huo ukiwa Narok. Banadita anasema kuhakikisha hospitali za umma zina uwezo wa kuwahudumia Wakenya wote. Ombasa anasema hospitali za umma humu nchini zimeshindwa kuwahudumia wagonjwa kutokana na mgomo wa uuguzi unaoendelea. Na Agri Emewa anasema the buck stops at your desk. What legacy are you planning to leave behind? Sort out the nurses issue for once. Labda nisome nyingine ya mwisho. Kuna mmoja ambaye anasema kwamba Lilian Ombado anasema magonjwa kama vile kansa serikali yafaa ishughulikie, juu gharama ya matibabu iko juu. Asilimia 41 wanasema gharama ya matibabu humu nchini iko juu zaidi, hawawezi kumudu. Na unaona asilimia kubwa pia wanazungumza kuhusu mgomo wa uuguzi usitishwe ili kuzuia yale maafa ambayo yako humu nchini.
Asante sana Zubeda. Nafikiria vile watu wanasema ndio gharama ya matibabu inaweza kuwa juu, na sana sana kulingana na mahali unaenda kupata au matibabu. Pili ni matibabu ya aina gani unajaribu kupata kulingana na ugonjwa wako. Kwa hivyo inaweza kuwa ya gharama ya chini, lakini inapanda inakuwa ya gharama ya juu. Ndiyo sawa, kuna hospitali za serikali na kuna hospitali za watu binafsi na zingine za makanisa na madhehebu kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo hao yote yanalipisha tofauti. Na hebu niseme hivi, kama serikali, nia na sababu yetu ni kuona ya kwamba gharama ya matibabu inakuja chini, na tunafanya hivyo kwa njia kadhaa. Kwanza ni kama vile serikali ilifanya kuona ya kwamba katika viwango vya chini hakuna malipo yanalipwa na watu wakienda kutafuta matibabu katika vituo vya serikali, zile za kaunti na zile za serikali kama health center na dispensary, hakuna malipo. Na serikali kuu inaregeshea serikali za kaunti pesa taslimu kila mwaka karibu milioni 900 ambazo zinagawanywa katika makaunti kuona ya kwamba ile gharama wangeingia wanarudishiwa, ndio wananchi wapate kupata matibabu bila pingamizi la hela. Hiyo ni njia moja serikali ilifanya. Pili, uliona serikali ikipeana kina mama kujifungua bure, afya linda mama, ile ambao ni kuzaa kwa bure, kwenda kuonekana, kupimwa na kuzaa bila malipo, na serikali inaregeshea serikali za kaunti hizo hela. Kwa sasa, kufikia sasa, kwa miaka 5, serikali ishalipa bilioni 10 na milioni 700 kwa serikali za kaunti kulipia ama gharama ya kina mama wajawazito kujifungua katika hospitali za serikali. Hivi juzi mwaka huu mliona tukizindua huo mradi unaingia hata kwa serikali za madhehebu fulani, ndio wao wanaregeshewa pesa watu wakienda kuzaa huko. Fahamu ni kwamba hao hospitali za madhehebu fulani ziko mahala ambapo hakuna hospitali za serikali, ndio wao kina mama wako hapo wapate nafuu, angalau wazalie hapo na wasilipe. Hiyo ni njia moja ya kupunguza gharama.
Na kuna swali ambalo kuhusiana na hilo nimeelezwa, muulize waziri kwa nini wanawake wanaojifungua wasio na kadi za NHIF wanaambiwa kwamba hawawezi kuhudumiwa? Ni kwa nini wanakatazwa?
Nafikiria hiyo sio sawa. Kama sasa tunavyosema kwa ile kuota iliisha ya mwaka wa serikali ambao uliisha Juni 30, tushalipa hao malipo Ya mwaka mzima kutoka mwezi wa Juni mwaka jana mpaka sasa tumeregeshea kaunti hizo hela. Kwa hivyo hakuna sababu ya kina mama mjamzito kwenda kwa hospitali ya serikali na ambiwe la, hawezi kujifungua. Hiyo si sawa. Nia ile tuko nayo kama serikali ni kuona ya kwamba kuanzia huu mwaka ambao umeanza Julai kwenda mbele, tunageuza hiyo malipo ikuwe tunapatia kina mama bima kutoka kwa National Hospital Insurance Fund. Mama akishakuwa mjamzito anaenda kwa kituo cha afya kilicho karibu na yeye, ambao atakuwa anaenda kuangaliwa vile mimba inakuwa, anaandikishwa katika National Hospital Insurance Fund, na akija siku ile nyingine mwezi huo mwingine kuja kupimwa, anapewa kadi yako. Ndio hawe akienda kila wakati hela zinatolewa hapo, hicho kituo kinadai National Hospital Insurance Fund, ndio tuweze kuwapatia uwezo kina mama wajawazito. Hiyo ndio nia yetu tukienda mbele, na si hivyo tu peke yake. Tunataka wawe na bima miezi 12 baada ya kujifungua, kwa sababu mama anaenda kwa kituo kuonekana tena, basi hata yule mtoto apate chanjo, apate kuangaliwa kwa miezi 12, ndio mama apate nguvu na mtoto akue au ashapata zile chanjo zinatakikana kwa mtoto. Nia ya serikali ni wao kina mama ambao hawajiwezi, wale walikuwa wanazalia katika hizo hospitali tuwapatie bima. Na si hivyo peke yake, tunajua kama wazee wale tunaandikisha sasa wako na miaka 70, wale wanapata zile hela za uzeeni 200,000, na wao tutawapatia bima. Katika nchi mzima tunatarajia kufikia karibu wazee milioni 1 katika nchi nzima. Tutawapatia bima wawe na hela na tena wapate bima ya kwenda hospitalini. Kwa hivyo tunapunguza gharama na kwa aina gani? Tukiangalia hiyo bima ya National Hospital Insurance Fund, mbeleni ilikuwa kitanda inalipa tu peke yake. Kwa sasa tunajua inalipia hata matibabu ya kwenda nyumbani, matibabu ya sukari, ya saratani na mengine, hata kuosha figo inalipa. Na saratani tunalipa pesa nyingi, hata karibu nusu milioni.
Naam.
Na sasa ni Wakenya wengi ambao wakiwa na hiyo bima wanapata nafuu katika matibabu.
Naam. Naam, waziri, tungependa kuendelea lakini namuona Mashirima tayari ameingia studioni kwa taarifa za KTN leo. Naomba tumpishe, lakini tunashukuru sana kwa sababu umetujibia baadhi ya maswali. Wiki iliyopita niliagizwa, niliombwa na watazamaji mlete waziri, na nimefurahi kwamba umeweza kufika na kujibu baadhi ya maswali walionayo. Nitakualika wakati mwingine tuingilie zaidi hili swala la NHIF kwa sababu wengi ni kama hawaelewi, wanashangaa pesa tunakatwa kila mwezi, mbona zisitumiwe kutoa matibabu bila malipo humo nchini. Nadhani tutapanga kipindi kingine tujadili swala la NHIF kwa sababu ni pana. Shukrani sana waziri kwa muda wako.
Asante.
Tunasema asante sana kwa kutujibia yale maswali. Mtazamaji, kutoka kwangu sina la ziada, nampisha Mashirima kwa taarifa za KTN leo. Shukrani sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Kwaheri kwa sasa.